Dakika 47 tunaendelea na patanisho. Natumai kwamba umeweza kufuatilia vile huyo ndugu amejieleza, ambaye anajulikana kama bwana ni bwana Pole ambaye anatoka Mumias. Kwa hivyo angependa kujua huyu Esther msimamo wake ni gani, kwa sababu jamaa alikuwa anamdanganya nakuja nakuja, siku moja akamwambia nishafika pale, anamwambia niko hapa nje, niko hapa nje. Kumbe jamaa yuko Mumias na huyu mwanadada alikasirika na kamzima.
Eh,
Kwa hivyo angependa kujua kama bado kuna nafasi ama mambo iko vipi. Kwa hivyo ningependa kumpigia Esther ili tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Esther Achieng aweze kushika simu yetu na tuone kama kuna nafasi. Huyu Esther atapatikana kweli?
jaribu tu.
Huyu sidhani kama atapatikana.
Hiyo ni namba ya pili.
Yes, ile ya kwanza pia tumejaribu mara kadhaa. Haya, bwana Pole,
Mm.
huyu inaonekana amegoma huyu. Nimejaribu ya kwanza mara kadhaa, tumejaribu ya pili mara kadhaa, simu haishikwi.
Shida naye inakuanga busy kila wakati.
Anakwanga busy.
Kubusia.
Na mbona hujafunga safari wewe uende moja kwa moja utafute huyo mrembo na ukae na yeye na muongeleshe na umuulize nini nini inaendelea na kama mnaweza, kwa sababu kile ambacho nimesikia umeniambia, yeye anataka uende mahali yeye anaishi.
Sasa unajua hiyo ndio ingefanya labda tuelewane, tuone venye naweza fika huko, kwa sababu saa hii mimi niko mbali, niko Mombasa. Sasa siwezi toka huko kama sijajua ni nini kinaendelea.
Lakini unajua ulitueleza kwamba hiyo ilikuwa mojawapo ya sababu ya nyinyi kukosana, kwa sababu huyu mwanadada alikuwa anasisitiza kwamba wewe uende mahali yuko, yaani ni kama uende uishi mahali anafanyia kazi, si ndio? Hivyo ndio tulituambia.
Eh,
Lakini wewe unasema wewe kama mwanamume haiwezekani, kwa sababu wewe ndio unafaa, mwanamke anafaa kuja kwako mahali huko, si ndio?
eh.
Okay. Kwa hivyo kile ambacho najiuliza, ikiwa atatoka mahali yuko na akuje mahali huko, unajua inamaanisha kwamba lazima